Kimaana, sio ya neno kwa sio ya neno kwa neno, yani kilichokuwa kimekusudiwa ni nini, umeelewa?
Semantic. Word to word. Yes.
Barua imeandika kwamba sisi Simba tumekuja kujua kupitia mitandao ya kijamii kuwa TFF na bodi ya ligi zimeingia mkataba na GSM tarehe 23 Novemba mwaka 2021. Wiki moja mbele tarehe 30 Novemba 21, wakiwa wameweka rifaa ya barua kwa maana reference number TPLB mwaka 2021 702 kwenye mabano, tulipokea barua rasmi ikitueleza kuhusu mkataba huo wa udhamini wenza na jukumu la kututaka tuibrand chapa ya GSM kwenye press tiketi na tiketi kwenye tiketi za mechi na kwenye jezi. Afu akasema ni kuorodhesha machache tu kati ya mengi ambayo alikuwa na mahitaji kwenye barua. Tunapenda kukupa taarifa kuwa sisi Simba hatuna uelewa wa kutosha juu ya mkataba huo. Hatuna uelewa juu ya haki zetu na faida, kwenye mabano ameandika fedha na mambo mengine yakiungwana kwenye mkataba huo. Pia tungependa kupata ufafanuzi zaidi kuhusu yafuatayo kabla ya kutii matakwa ya mkataba huo. Wakaweka nambari 1, wakaandika kuna mgongano wa kimaslahi kwa upande wa GSM na namna wanavyoshughulikiwa. GSM kuidhamini bodi ya ligi na hapo hapo kwa mdhamini wa Yanga ambayo lengo lake ni kushinda ubingwa. Mgongano wa kimaslahi, mtu yeyote mwenye kufikiria kwa kina atafikiria kuwa maamuzi ya TFF na bodi ya ligi yatakuwa yakiipendelea Yanga kwa ukweli kwamba Yanga imepoteza ubingwa kwa misimu minne mfululizo kwa Simba, jambo linalowafanya wapambane sana kutaka ubingwa. Kuwa mdhamini wa Yanga na GSM, maslahi yao ni kuhakikisha Yanga wanakuwa bingwa ambao anakuwa bingwa ubingwa ambao wameukosa kwa muda mrefu. Lakini kipengele cha pili ameandika kutokana na hayo, kama mamlaka husika zikisema hakuna mgongano wa maslahi, je, ipi ilikuwa nafasi ya viongozi wa Yanga ambao walikuwepo kwenye utiaji saini wa mkataba huo tarehe 23 Novemba 2021, na picha ikionyesha wakishika mfano wa hundi na viongozi wa TFF, bodi ya ligi na wa GSM? Swali nambari 1. Nambari 2 wakaandika, je, inamaanisha Yanga ni sehemu ya udhamini na makubaliano na TFF na bodi ya ligi? Na ilikuwa na taarifa ya awali ya mkataba wa udhamini huo kabla ya vilabu na Simba ikiwemo? Kama hii sio kesi, imekuwaje Simba hawakupewa taarifa juu ya mkataba huo na udhamini, hata vilabu vingine pia vikupewa mwaliko ikiwa ni nafasi ya sawa ya kuhudhuria? Kipengele chao cha tatu akaandika, kama Yanga ilikuwa na taarifa ya awali kuliko Simba na vilabu vingine, basi ni dhahiri hakuna usawa na mkataba huo ni wa upendeleo. Unaelewa? Lakini pia akaendelea akasema ni imani yetu kwamba Yanga wako mbele zaidi ya vilabu vingine kwa udhamini huu. Ukifikiria kwa ukweli kwamba afisa wa Yanga kwenye GSM ndiyo makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili wa klabu ya Yanga ambaye ni Engineer Hersi, mtu huyo huyo ambaye anayewakilisha GSM kwenye makubaliano ambayo Yanga pia walikuwa na wakilishi. Hivyo basi Yanga inaonekana inadhamini Tanzania Premier League Board kwa chini ya mwamvuli wa wadhamini wao GSM, kitu ambacho ni kinyume na maadili, kinyume na weledi na kinatoa na kinaharibu reputation ya mpira wa miguu, kinaharibu taswira ya mpira wa miguu na inaenda kinyume na morali kwa maana mambo mazuri na maadili ya ufanyaji kazi wa shirikisho la mpira ulimwenguni FIFA ya kiungwana.
Okay.
Tunaandika barua hii na msisitizo kwamba tunataka uelewa kwenye uhusiano uliopo kati ya GSM na Yanga, pia tukiamini kwamba Yanga wana advantage ya kuwa na taarifa kinyume na ule usawa kama ambavyo tumeona wameingia mkataba na bodi ya ligi.
Usawa. Yes.
Lakini pia wamesema bila kuorodhesha faida nyingine ambazo Simba na vilabu vingine wapati, Yanga yeye anapata faida ya kuwasiliana moja kwa moja na mdhamini kwa maana ya GSM, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa bodi ya ligi. Wakatoa rufaa hapa, wakarifaa kitu, yes.
Nukuu.
Wakasema tunatamani kuwakumbusha TFF na bodi ya ligi kwamba moja ya eneo sheria regulations hizi za ligi na vilabu ni kuzuia kuwasiliana kati ya mdhamini wa ligi bila kibali cha TFF, ndio makubaliano.
Yes.
Hii ina maana kwamba Simba na timu nyingine hawana huo ukaribu kitu na GSM, kitu ambacho Yanga wanacho. Sasa hapa ndo wakawa wametoa hiyo, wamesema ukirifaa kipande cha ligi, kanuni ya ligi 16 kipengele cha 11.1 kwenye mabano cha ligi kuu, wameandika kwamba hairuhusiwi kwa klabu, mkato, mchezaji au mwamuzi kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na mdhamini wa ligi bila ruhusa ya TFF kuhusu masuala yanayohusu mkataba wa udhamini. Yoyote atakayekiuka atafungiwa kipindi kati ya miezi 3 na 12 au faini ya shilingi 500,000. Umeelewa?
Ndio.
Kutokana na hayo yote juu,
Chini sasa huko.
wanaimani Yanga wanapata hiyo nafasi kinyume na utaratibu wa kanuni za bodi ya ligi.
Na mwisho huku wanamalizia kwa kusema kwamba ni matumaini yao TFF watawasikiliza, lakini pia TFF pamoja na bodi, lakini pia wana kwa barua hiyo ambayo wameweza kuiandika pia inaweza kuwa ni jambo zuri wa kuweza kukutana na kuweza kueleweshana, si ndio Abisai Steve?